Nikusalimie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mahala ambapo unaponitazama, huenda uko katika bara la Ulaya ama bara la Afrika. Ni mwinjilisti PASCHAL CASSIAN tena. Leo nimetembelea katika mji ambao nimekulia maisha yangu ya ujana. Pia hapa katika ujana nimekuwa na watoto wako maeneo haya, kwa hiyo nimepata nafasi pia ya kutembelea hapa na kuja kuona vijana wanapoendelea na shule, watoto wangu wa ujana. Nataka nizungumze tu na baadhi ya vijana wa kiume ambao wamepata watoto wangali ni wadogo sana, wangali vijana, hawajajitambua katika harakati za ukuaji kutokana na nyakati hizo nazo hata mimi nimezipitia. Nachotaka nizungumze kitu kimoja. Inawezekana wakati unapata watoto katika mazingira ambayo hukuyatarajia yalikuwa sio mazuri, na huenda katika uchaguzi wako wa wanawake ambao uliopata nao watoto huenda hawakuwa katika machaguzi mazuri, kwa sababu ulikuwa umeingia katika uhusiano pasipo kufahamu nini unachokifanya. Sasa ukapata watoto na mwisho wa siku Mungu akakupatia nafasi ya kujitambua, na huenda ukawa umebarikiwa, huenda ukawa umepata nafasi fulani, huenda ukawa umekuwa mtu fulani, huenda umefanikiwa. Nataka nikwambie kitu kimoja. Thamini hao wazazi wenzako. Thamini, usiwatupe, usiwatupe, usiwatupe. Mungu aliruhusu hiyo nafasi itokee, wapatikane hao watoto, na Mungu aliruhusu kupitia hayo maisha, na ndio maana umefika hapo. Kwa hiyo usije ukawawekea mipaka, jaribu kuwapa nafasi kama wazazi wenzako na ushiriki mahitaji ya watoto, matumizi na kila kitu. Jaribu kuinvesti huduma zao, fanya vizuri kama jinsi ambavyo unavyohudumia watoto labda wengine ambao umewapata sasa akili yako imeshakaa sawa. Ni kosa kubwa sana kwa watumishi wa Mungu wengi ambao wamekuwa wakitupilia mbali wale watoto ambao waliwapata ujanani, na kwa sababu waliwapata ujanani katika mazingira wasioyatarajia, kwa hiyo kwa sababu wamepata nafasi fulani ya utumishi, wameachilia hicho kizazi, wameachilia hao watoto. Nataka nikwambie dhambi hiyo ni kubwa sana. Nachotaka nikwambie, ili usijihusishe ukaja kudaiwa na hiyo hatia, ni vizuri kutumia nafasi hii inayotaka kusema na wewe ambaye ni mtumishi au wewe ambaye sio mtumishi. Rejea utambue kwamba Mungu aliruhusu kwamba watoto hawa wapatikane katika ujana wako kwa njia hizo. Kwa hiyo rejea ukawatafute, rejea kuwatunza, rejea kuwahudumia kama jinsi ya watoto wengine ambao ulionao. Nimeshuhudia kupata shuhuda nyingi mbalimbali za watumishi ambao wametupilia mbali kizazi chao ambacho walianza nacho katika ujana. Kwa hiyo nazungumza hapa nikiwa miongoni mwa watumishi ambao nimepata watoto ningali katika ujana, bado sijampa Yesu maisha yangu na akili yangu pia ilikuwa haijakomaa. Kwa hiyo nimejaribu kujifunza hiki kitu, lakini pia watoto hao kuna baraka kubwa sana kupitia hao watoto, kwa sababu Mungu aliruhusu. Hakuna kiumbe chochote ambacho Mungu atakiruhusu kitokee duniani kisiwe na sababu, kisiwe na faida, kisiwe na kusudi la Mungu ndani yake. Hata kama watoto hao uliwapata katika mazingira ambayo hayampendezi Mungu, nataka nikwambie kwa Mungu wanahesabika kuwa wana haki ya kuishi duniani na una wajibu wa kuwalea na kuwatunza. Ewe baba, ewe mama, nataka nikwambie kitu kimoja, usitupilie mbali. Na kuna wanawake pia ambao wamepata watoto katika mazingira wasiotarajia. Sasa wamejikuta tayari wameenda kukutana na watu huko ambao wanaendana na hadhi zao, lakini pia wamejikuta wamepata maisha mengine. Sasa maisha mengine hayo unakuta labda wanaendeshwa ama wako kwenye himaya ya wanaume ambao wamewaoa ni matajiri. Lakini sasa wameshindwa kuwapa nafasi wale watoto ambao waliowazaa huku. Kwa hiyo hawawapi nafasi kama watoto husika. Na yule mwanaume ambaye labda amewaoa au amemuoa, unakuta hatoi nafasi huyu mwanamke kwamba nina watoto nilizaa, unakuta ameficha. Nataka nikwambie, nizungumze na wewe, nikwambie mwisho wako ni mbaya na mwisho wako ni wa laana. Kumbuka Ile damu uliyoiruhusu Mungu aliyoruhusu itokee kwako katika ujana wako, wewe mwanamke, rejea, rudi nyuma. Kama ni mwanaume amekupenda katika wakati sasa hapo umeshajitambua na wewe tayari akili yako iko timamu, naomba nikwambie, kama ni mwanaume amekupenda, kwa sababu nasema ukipenda huwa apenda na boga lake. Rejea, mwambie yule mwanaume apate kuona nafasi ya kile kizazi ambacho umekiacha huku. Na ni jukumu lako wewe mwanamke, ni jukumu lako wewe mama, usije ukatenga watoto wako wa ujanani kwa sababu umepata mwanaume fulani, tajiri fulani, na umezaa naye watoto fulani ambao ndo unawaona ndo special. Nataka nikwambie hiyo ni laana na ni dhambi kubwa sana, na hizo damu zitakudai mpaka utaingia kaburini na mpaka siku ya parapanda, hautakuwa na amani. Rejea, watunze watoto hata kama uliwapata katika mazingira sio mazuri. Nazungumza na watumishi wa Mungu, nazungumza na watu wengi, watumishi wengi pia nimeona hizi shuhuda wametupilia mbali. Mimi nimejifunza hicho kitu, japokuwa kuna familia zingine ambazo zimekuwa na changamoto kwa kuona kwamba sasa watoto wale walipatikana. Sasa unapoamua kuwarejea ili uwalete waweke mikononi mwako, zile familia zinaweka pingamizi, labda ni kwamba kwa sababu ulikuwa uliwaacha. Ni kweli inawezekana kwamba ulikuwa umewaacha, lakini zile pingamizi zikijitokeza kwenye hiyo familia kwamba uliwaacha ukuwatunza. Sikiliza nikwambie, usiruhusu hiyo akili ikaendelea kuzungumza kwenye akili yako, ukairuhusu kwamba kwa sababu sasa wamekupa kipingamizi kwa sababu kuwahudumia utotoni na wewe ndio wailishe. Nataka nikwambie hawa watoto hawatajua hilo kwa baadaye. Kwa jukumu lako unatakiwa upambane kwa chochote kile, zile gharama ambazo wametunza labda kwenye familia ukweni kule kwa bibi yake na hawa watoto wametunza, na yule mama labda ulimwacha. Ni kweli kawa ni hivyo. Nataka nikwambie kitu kimoja, jukumu ambalo linahitajika uweze kuclear zile gharama, kwa sababu ndio hivyo, kila kabila linakuwa lina mila zake na desturi. Kwa hiyo unahitajika hivyo. Kwa hiyo usidharau watoto uliowapata kipindi hicho, na hata wale wanawake au mzazi mwenzako. Nazungumza na wazazi wa pande zote mbili, usiwadharau hao. Weka mazingira mazuri, mawasiliano mazuri kama mzazi mwenzako, kwa sababu huwezi ukatengeneza taswira nzuri na mtazamo mzuri wa watoto wako uliopata ujanani kama hauna mawasiliano mazuri na mzazi mwenzako. Kama hauna mawasiliano mazuri na mzazi mwenzako uliyezaa naye ujanani. Kwa hiyo ukiblock mawasiliano mazuri na kwa mzazi mwenzako au mwanamke au mwanaume, maana yake kwamba wewe unataka kuwa na mawasiliano mazuri na mtoto. Nataka nikwambie hapo, psychology ya yule mtoto utaiharibu tu na itaharibika tu. Kwa hiyo ili kusudi utengeneze future nzuri na mtazamo mzuri wa mtoto, kwa sababu mtoto hahusiki ugomvi wenu, mapishano yenu, kutokuchagua kwenu kuzuri, mtoto hajui hilo. Kwa hiyo kinachohitajika uchukue wajibu, hasa hasa nazungumza na kina baba. Tengeneza uhusiano mzuri na mzazi mwenzako. Haijalishi ana madhaifu gani, haijalishi ilikuwa tu patapotea tu ukajikuta tayari mmepata watoto na ukajikuta sasa hapo umeshagundua kwamba nilitembea na mwanamke labda au nilitembea na mwanaume ambaye hakuwa katika level zangu. Nataka nikwambie hayo masuala ya level, masuala ya udhaifu usiyalete kwa watoto. Mtoto anatazamwa na Mungu kama ana haki kama ya watoto wengine walionao. Nataka nikwambie yeyote aliyeruhusiwa na Mungu ana nafasi kubwa ya kufanikiwa. Na watoto hao tumewaona ambao tunawadharau, wanapokuwa na level kubwa za Mungu anawasaidia, anakuwa amewawekea nguvu ya mafanikio. Sasa kama hutawajali hao watoto, mwisho wa siku utakuja kuanza kuaibika. Kama tunavyoona leo kwenye story ya mitandao, wakina baba wengi ambao waliwatupa watoto wao huko, na mwisho wa siku watoto wamefanikiwa, sasa ndio anajikokota sasa, nguvu zimeshaisha, au wakina mama nguvu zimeshaisha, umeponda raha huko kweli. Mwisho wa siku sasa unamwona mtoto ndo nafasi yake na amekuwa mtu mkubwa. Kwa sababu Mungu akiamua kukuinua haangaliagi elimu, mazingira yako, ulikataliwa hujakataliwa. Yaani Mungu akiamua kukutumia, kukuinua, kufanya kuwa chombo fulani, anakufanya tu hivyo hivyo unavyokuwa katika mazingira yako. Sasa usije ukashangaa yule mtoto ambaye umemtupilia kwamba nimempata ujanani, kwamba hana katika hadhi ya kuwa katika familia yangu hii niliyoolewa ama nimeoa. Nataka nikwambie kwamba mtoto huyo anaweza kuwa ni sehemu ya aibu kwako mbele ya safari, na wewe ukajikuta Mungu amegeuza kibao, na mwisho wa siku yule mtoto ndo anakuja kuwa mkubwa, alafu akawa kiongozi fulani ama ana maisha fulani, na mwisho wa siku ukashindwa hata kusema kwamba hivi naomba unisaidie, ikawa ni aibu kwako kwa sababu hujafanya chochote. Nataka nikwambie hata kama umemwacha muda mrefu ndo akili yako imekomaa, nataka nikwambie rejea, onyesha mapenzi ya dhati.
Hata kama kutakuwa na ugumu kiasi gani, jitokeze, jitahidi kushuka chini kwa watoto wako, hata kama ni kweli uliwaacha, shuka chini. Nataka nikwambie, shuka chini, tafuta namna ya kuongea na watoto wako, tafuta opportunity, tafuta mbinu zote. Ni pambano la kutafuta communication. Ili uondoe ile psychology kwamba huyu mzazi hanithamini, huyu mzazi amehusisha ugomvi wa baba na mama, wa mama na baba, amehusisha, ameniingizia mimi, maanake atakuona mtoto ni katili. Kwa hiyo nazungumza hivyo, nimetoa ushauri. Mimi niko huku, nimepita hapa kidogo nikupe shuhuda yangu ya maisha, na ndivyo jinsi ambavyo ilivyo. Kama mtumishi wa Mungu, hili lazima ulitambue kwamba Mungu anaporuhusu upate watoto kwenye ujana kabla hujampa Yesu maisha yako, hiyo sio dhambi. Nataka nikwambie, rejea. Ni dhambi kubwa kama utawatelekeza, ni dhambi kubwa kama utawaacha. Mungu amekupa na ni kwa sababu kubwa, na Mungu anawatambua katika kizazi chako. Nikutakie tu neema, nikutakie baraka na maamuzi mazuri ya kufuatilia kizazi chako. Lakini kitu kingine, ewe baba, usikatae mtoto. Usikatae mtoto. Hata wewe kijana ambaye unarukaruka huko, unarukaruka, kwa sababu hizo ndo mbegu ambazo umepanda mbegu. Lazima mbegu unapoipanda lazima yote na lazima uvune. Sasa wewe kijana umeruka luka huko, umepata watoto, sasa unaletewa ujauzito, unaanza kukana. Huu ni ulimbukeni sana, ni ulimbukeni sana. Mtoto anakuja na baraka yake. Mtoto anakuja na baraka yake. Lakini niongezee jambo moja, vijana wa kiume ambao mnaogopa kuoa. Usiogope kuoa kwa sababu ya maisha magumu ama kujiongezea majukumu. Nataka nikwambie, mwanamke anakuja na baraka yake. Kuna wanawake wanakuja na baraka yake. Sasa hapo zingatia tu ni uchaguzi. Chagua mwanamke mzuri ambaye atakuwa kwenye section ya ndoto zako. Muombe Mungu pia. Mwanamke anakuja na baraka yake. Kwa hiyo usiogope kuoa ukaanza kuwa mrukarukaji tu. Usiogope kuoa kwa sababu ya maisha magumu ama familia yako iliyopo. Na usije sasa ukajiingiza kuoa pasipokuwa na mazingira ambayo umeandaa, kwa sababu kuoa napo ni jukumu la kujiandaa, ama kuolewa pia hivyo hivyo. Kwa hiyo usiogope kuoa kwa sababu labda maisha magumu, kwamba utaongeza majukumu. Hapana, majukumu ni pale pale. Na ukishaoa kijana, ubongo wako unabadilika, unakuwa smart katika maamuzi. Maanake utatuliza ubongo. Maanake hautaweza kutenda jambo pasipo kuwaza kwamba nina familia. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo ubongo wako utaanza kukua. Lakini pia hiyo ndio level ya heshima utaianzia hapo. Unajua mtu aliyeoa anaheshimika zaidi ya mtu ambaye ana pesa lakini hana familia, hana mke. Hivyo vitu ambavyo vinaanzia hapo kwamba heshima inaanzia mtu ambaye ana familia, anaitwa baba, anaitwa mama. Kwa hiyo usiogope kuoa kwa sababu ambazo hazina msingi. Kijana, acha kurukaruka. Ninatoa ushauri kama mtumishi wa Mungu na nimepita kwenye ujana huko. Kwa hiyo jaribu kuoa katika mazingira ambayo yanakuruhusu, lakini chagua mtu sahihi kwa mbele za Mungu. Muombe sana, maana ndio sehemu target moja kubwa inayowafanya watu waomboleze watu wengi. Niseme tu kwamba Mungu akubariki. Endelea kusubscribe, endelea kufuatilia katika mitandao yangu ya kijamii. Nimekuwa na ziara ya kuzunguka kuhubiri mikoa hadi mikoa.